Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo ndio yenye dhamana ya Kiswahili, endeleeni kuratibu vema na kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inakuwa, inaenea na Tanzania kuendelea kuwa kinara wa maendeleo ya lugha hii. Waunganisheni wadau wote wa Kiswahili ili waone kwa namna gani watashiriki katika utekelezaji wa mkakati wa kubidhaisha Kiswahili kitaifa na kimataifa. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, anzisheni tunzo maalum ya kazi za Kiswahili kama ilivyoshauriwa na mzee wetu Mzee Walter Bgoya, nayo pia ichukuliwe. Tumpigie makofi mzee Bgoya. Kwa upande wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, hakikisheni kwamba bidhaa zote zinazozalishwa katika viwanda hapa nyumbani na zile zinazoingizwa nchini kutoka nje zitakuwa na maelezo yaliyotolewa kwa lugha ya Kiswahili ili kumfanya mtumiaji kumudu kutumia bidhaa hiyo kwa urahisi zaidi. Niendelee kusisitiza kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kutekeleza dhamira yake ya kukuza na kuendeleza Kiswahili ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na kwamba dhamira hii inaweza kufanikiwa vyema zaidi ikiwa sote kwa nafasi zetu tutajitoa kwa dhati katika kusimamia maendeleo ya lugha yetu ya Kiswahili. Aidha, katika kuunga mkono kile walichotuonesha wenzetu kwa kutoa tuzo kwa watu mbalimbali walionyesha vipaji vyao katika utunzi wa kazi mbalimbali za fasihi ya Kiswahili, tuwe na mkakati wa kukitangaza Kiswahili nje ya nchi. Wataalamu wa Kiswahili, hakikisheni kwamba mnaweka mikakati thabiti ya kupenyeza Kiswahili nje ya nchi kwa njia mbalimbali, ikiwa na pamoja na kuandika zaidi na kusambaza zaidi kamusi na vitabu vitakavyosaidia watu kujifunza lugha hii. Lakini vile vile sambazeni vijitabu vyenye misamiati muhimu kwa wasomaji wa awali wa lugha ya Kiswahili. Viwekeni kwenye mitandao ili viweze kusomwa na watu wengi zaidi duniani. Nitoe rai kwa wadau wote kuendelea kuhimiza matumizi ya Kiswahili katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na huduma za jamii, mikutano, washa na makongamano mbalimbali.